Majira ni saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma. Tuko tarehe 8 za mwezi wa 8 2026 na kipindi ni Baraka 16. Katika yale ambayo tutazungumzia ni mapigano, majibizano ambayo yako kati ya Twirwaneho na M23 RDF. Na pia tutazungumzia usaliti ambao uko unaendelea ndani kushuhudiwa ndani ya FARDC na pia vikosi vipya vya kuisaidia FARDC kuweza kuwasili na katiba mpya jinsi iko inazidi kuleta changamoto nyingi kuanzia Amerika du Nord, Canada, America Central, USA pamoja na diaspora yote Congolese. Kwa upande wa diaspora sijui kwamba wanajipanga vipi juu ya kuweza kuaccompagner chef de l'etat ama kuaccompagner republique juu ya changement ya constitution. Na kupitia hilo swala leo tuko Jumamosi, tutatafuta moja kati ya watu ambao wako diaspora. Naona nimejaribu kumtafuta ndugu yangu hapa Mwinyi, lakini kama amelala hivi. Lakini pia tuna ndugu yetu anaitwa Esapa Sapa yuko America du Nord, Canada. Tutajaribu pia kuzungumza naye kuhusiana na haya maswala, wao kule wanajipangeje na nini ambacho kinaendelea kuhusiana na gisi ya kuisaidia nchi kuweza kupiga hatua kutoka kwa hatua ambayo tuko nayo kwa sasa hivi. Na ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo kila wakati. Na vile vile unasikiza matangazo haya kupitia Mutul FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na usikose pia kufuatilia Mwangaza TV, utakutanana na baadhi ya matukio ambayo yako na rindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So tujaribu kwanza kumtafuta Esapa Sapa kama atakuwa yuko tayari ili tuweze kuanzisha huu mjadala wa moja kwa moja. Naona tayari hapa ndugu yetu Esapa Sapa,
Bwana,
karibu sana kupitia Baraka1 TV.
nashukuru.
Watu wanakusikiliza sasa hivi kwa mara nyingine, maana umekuwa umepotea. Hebu jitambulishe kwanza, watu wajue tuko na afere na nani.
Hii ndiko patriote anaitwa Sapasapa hapa Amerika du Nord, tunaita Canada.
Okay.
Zalendo na mama wa territoire ya Fizi, Mbembe Mbondo. Okay, endelea.
Haya. Karibu sana kwenye matangazo yetu ya leo kupitia Baraka 16. Tuna mjadala hapa wa mambo makubwa. Kitu cha kwanza ni kuhusiana na hali ambayo imejitokeza milima nyanja ya juu, Minembwe, Mikenge ambako M23 wametwangana maeneo ya Kawele na sehemu zingine. Kuna visa vitatu. Kisa cha kwanza ni chakula kuwa kidogo. Chakula ambacho kinakuja kinaletwa na makahoko wanaokitumia ni RDF. Kisa cha pili ni uporaji wa mabetai ambayo waliiba mang'ombe, mbuzi na vitu vingine. Wanaojikusanyia asilimia kubwa ni RDF na pia ikiwemo na O. Na jambo la tatu pia Wanyarwanda RDF wanawaweka mstari wa mbele Twirwaneho Baswandiza Banyamulenge na kutaka waendelee kushuka chini ili kuendelea kupigana kuelekea Fizi, Baraka kwenda mpaka Force Bendera. Na hivyo hivyo pia kuwatoa familia za Kinyamulenge kuzitoa Minembwe kuzipeleka Nord Kivu. Na komandema yenye iko Minembwe sasa hivi iko inaongozewa na Rwanda, generali wa RDF kutoka Rwanda. Hii imefanya wao kutokuwa na maelewano hapa. Na swala la pili pia usaliti ambao uko unaendelea ndani ya FARDC. Sijui unaweza kutupia neno hapa, mtazamo wako unaona vipi na vikosi vipi vya kuisaidia FARDC ili kuweza kuretablir amani ya kudumu. Na nyinyi kama diaspora, tuzungumzie upande wa Canada, changement ya constitution mnaiaccompagner vipi huko maeneo ya Canada? Tuanze na swala la M23 kutongana wako wao. Unahisi kwamba ni wakati sahihi wa kusema kwamba tembo mbili zinapopigana majani ndio huumia? Nini ambacho unaona kama mtizamo wako kwa hii hali ambayo wao wanapitia sasa hivi?
Nashukuru ndugu yangu. Naweza sema kitu cha kwanza ni kama un pays souverain Hii yote mahistoria yenyewe kwa wafanya ba Twanwarero kama banani Tabara haiwezi kufika dans un pays comme le nôtre, un pays souverain, démocratique pour le moment. Hivi vitu haviwezi fika. Congo haina valeur, haipatie nchi yake au raia wake valeur, kwa sababu kuko mapays yenye inakuwaka na identifie batu bale Banyarwanda ba soi-disant Banyamulenge ni Banyarwanda. Congo ilishindwa kubaidentifier comme ce sont des réfugiés bako reconnus na monde, na communauté intercriminelle, pas internationale, communauté intercriminelle, c'est-à-dire bako na statut yabo iko siège ya UNHCR iko ya kufuatana na baréfugiés iko Genève. Lakini kwa sababu Europe ilicomprendre des voix vitu mingi kusema baliona kama Mkongo c'est un pays géologiquement iko minerai ya ajabu ya dunia mzima na abawezi kupatia na chance. Cha pili, pays yenye najishimia ao bote Banyarwanda abangikuwa nafanya fujo. Pays ingikamataka décision pour rapatrier tout le monde là, baende kwabo kwanza, parce que ce sont des réfugiés. But monde entier kuko baréfugiés. Hatukatali pays inaweza kuwa na wageni, lakini Congo inabafaire laisser aller, banajitrouve kama ni bakongomani, banaleta fujo kuua baraia Mkongo. Ça, c'est quelle sorte d'un pays? Acha nikwambie kitu. Mu 1940, si je ne me trompe pas, États-Unis ilirefoulé les Japonais, entre les Japonais bakaenda kwabo na benye balizaliwa muli kwenda kurapatrier bote bakaenda. Ila nini? Balileta maproblème muinchi. Congo ingekamataka décision barapatrier tout le monde qui se trouve dans le sol ya Congo, banaleta fujo kwenda kwabo. Na kama Kongo yafanyaka kitu, hatutakuwa na amani, parce que ni bale bale batu wanaleta fujo. Wakongomani kwa Wakongomani habana fujo. Tuko na 440 nani 30 nani 50, hatuna fujo, si hatuna problème na Baluba na banini, lakini bao bana na elzutu bako kila domaine ya muinchi, kila domaine ya muinchi ya mainstitution ya nchi bako ndani bale Banyarwanda. Mimi naweza sema hivi.
Tukizungumzia hili swala la wao kwa wao kuanza kukulana meno, ili wewe kwako unaliona liko namna gani?
Ni mascarade ile, ni mascarade nini ile kutongana kwa wao ni mascarade, ni maje, ni maje kwa sababu kama baona minye bakongomani muona to bakongomani bakongomani wanaitika kila kitu, baishaanza kupigana, c'est-à-dire que no na nakumbuka wanasema kama hapa masiku iliyopita no banyoba ba M23 balikuwa nafasi fulani, banaenda banaona banatoka, kumbe mpaka leo banafanya makoro mpaka leo. Kumbe hiyo kutongana kwabo na hapo ni bana sacrifier pour que barenye mu Congo. Ce sont des gestes, ce sont des programmes yenye banafanya hapo Banyarwanda. Bana ni watu wanasikilizana parce que bana bitu fulani ya kurenye Kongo, tufanye hivi, bakongomani bana kama banacheza nini nini, mais iko pale pale na wewe unaviona, mon cher journaliste, ni kulamusha bakongomani basiko naitika hivi vitu sont de mascarade. Najibia hivi.
Na nafikiri hilo watu wamelikamatia kwa jinsi linavyokwenda. Lakini unahisi kwamba watu wanapofikia mpaka hatua ya kuvutana mashati hivi na inasemekana, tutaendelea kuamini kwamba ni maskarade, hakuna hata kitu ambacho wao pia wanaweza kukosana, maana tunajua panapokaa sani mbili lazima zinagonganaga tu.
Kama hiyo anafanya Kama banachukiana baende kwabo. Ukiona bote benye banafanya abasikilizana, il faut basortir mu sous-sol ya Congo, baende kwabo. Na kama abayakuwa na ile idée ya kutoka mko ni mascarade, kwa sababu watu ni bageni banaweza kupikana ku 300 km bako intérieur mwe ba FR tu bapuse haiko vile. Na kama ukianza kufanya hivi ni système, unaona masystème iko mingi, tuoneshe bakongomani hivi basha banachukiana. No, ni mascarade hii, mascarade. Bon, peut-être mascarade ni mo labda unaona kama ni populaire, ni mipango ya masystème. Unaona masystème, tuseme huko kwetu ma Occident muko système ya nani tunasema système ya internet. Ukifanya pam pam, unaona mtu fulani pam, pam, yani iko déjà évalué mu système, uende wapi, uende wapi, utapatikana. Na hao bajamaa ni masystème yabo ko nafanyia bakongomani baone kama habo abapendani nini nini, parce que Munyarwanda Tutsi abatachanaka hata siku moja. Sisi bakongomani tuisha kajua ile sasa, kama tunaweza kurêver kuona banapigana itupatie furaha? Hapana. Nasema hapana, banakuwa wana sacrifice umwe, lakini barenye tulikuwa tunawaza kama ule nani ndio nani ule alikuwa commandant wapo wapi ule Minembwe Makanika, tukawaza kama inaisha sasa, lakini kuzikiwa kwabo eske ile haiwezi kufrete bakongomani baone kama hawa watu bako na système moya ya kufaire sisi turêver, tunaenda kucheza miziki mamini mabalo mavitu gani macadeaux tunainaugurer vitu mais banye penyewe bako na système moya ya kusema kama hapa tunakamata mpaka tu kumwisho.
Ni maskaradi. Makanika. Makanika. Lakini
Namaliza.
Tuzungumzie suala la usaliti ndani ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mara mingi umekuwa ukimchota kidole Hippolyte Kanambe na kumkazia kwamba yeye ndiyo chanzo cha usaliti wa jeshi letu. Tofauti na hapo, kuna chanzo kingine gani ambacho unaamini ni chanzo?
Mshe, sisi bakongomani tulirêver sana wakati balimtia Hippolyte kuwa président wa République. Bakongomani abakuelewa sana mipango, yani mipango yote yenye Hippolyte alikuwa président pendant 18 ans ilikuwa déjà mipango yenye Batusi ba occidentaux balikuwa mwenye système. C'est ça des systèmes. Monde ya leo iko na jouer na ma système. Hippolyte Kagame alikuwa anacheza game, unaona game ile ya kucheza pa pa pa, yeye mwenyewe anatravaille nini ni Kagame. Kagame alikuwa anakuja mpaka Canada huko, anakuwa kuprésenter Congo. Siki na watu huku bwana moya, kama unakumbuka, nawaza alikufaka, alimpigaka kilato kule Montreal pale, anakuwa kuprésenter ba pays exportateur, ba pays yenyewe inaleta ma source ya maminerais, alikuwa yani bengine bakaenda kumpiga kule Toronto. Hivi tena à partir ya Tshisekedi kuwa président haendaki tena kureprésenter Congo. Sasa mpaka hivi wakongomani waelewa qu'est-ce qui s'est passé à l'époque. Na mimi nasema hivi, unaona Kamambe huyo, Kanambe huyo alikuwa pale, ilikuwa pion ya ba occidentaux na bale ba Rwandais ba ndugu yake. Na bibi nasema mshere, kama sisi wakongomani hatuyaelewa gisi abo Batusi gisi banataka kurégner kugérer nchi yetu, hatutafikia fasi, kwa sababu hao banapenda sisi wakongomani tu tuna maretiraillement, yani tunapigana kama vile Baluba ya Katanga na Baluba ya Kasai. Ile inabapatia nafasi sana, ndio maana leo unaona Banyarwanda bako déjà Katanga, kwa sababu Katanga nawaza nilisoma vitu yangu nilikuandikia siki hapa, vraiment il faut tufanye tout possible tuondoe ile vitu, tusikuwe na ile marancune ya hapa babebe banani banani. Unaona kwetu Sud Kivu tunalutter sana pour que tusianguke, sauf les filles Inalutter na mpaka leo niko nakwambia tuko tunaongea kasi ba diaspora huko. Fizi inalutter pour que hao Banyarwanda basifike Kalemie.
Kuhusiana na jeshi,
Na kama sisi endelee.
tunazungumzia jeshi letu jinsi linaonekana mara kwa mara kutokuwa imara, usaliti ndani yake.
Ah, sawa.
Chanzo haswa ni nini?
Chanzo ya ile usaliti, nchi yetu ilienda kuwa na bagénéraux ba mingi. Bagénéraux bote bako Mukongo ni bageni. Cha pili, bale bagénéraux balisha gusa franga. Bagénéraux bote ni ba millionnaire, bako na maétages ama mahôtels ya vitu gani, sawa. Sasa banakuwa kuona système ya Tshisekedi, un général anapewa salaire, na ule mtoto wa Kanambe alienda kuwa na système ya kufinancer bale bagénéraux ma sites miniers ya kusema kwamba basi mpige coup d'état, basi muache nani basi mutoshe. Sasa wanakuwa kuona Tshisekedi anaingia, Tshisekedi yuko pale, un général doit savoir apate tu salaire yake. Or balikuwa déjà kuwa na mtete kama un général yote akuwa général Mkongo anapaswa kuwa tajiri. Or dunia mzima un général hawezi kuwa na nyumba ya sept étages à partir ya salaire, ça n'existe pas. Un soldat au militaire au na nyumba. Sasa Mkongo ule bwana kanataka système aende kufinancer kwanza bale ba généraux ndio basipige coup d'état bampende, na ndo maana leo hii bale ba généraux bote bako adopter ni ile système ya mafranga ya kuwa ba milliardaire, abawezi kukamata ile salaire yenye Tshisekedi na bapatia, na ndio maana problème wanaona kama il faut que ule mtoto wa Kanambe arudie tena aweze kupatia ma sites miniers. C'est ça ndio problème iko pale. Na kama leo tuko na problème, c'est-à-dire à partir ya c'est que ukienda kutumwa mu zone ya problème, unajua kama ushakuwa riche. Or ça n'existe pas mu monde entier un général awe na building ya 5 étages nini, ça n'existe pas. Sasa ule mtoto wa Kanambe aliona kama mimi ni mgeni, kesho nitaenda, il faut nifanye hapa asipige coup. Na ndio maana uliona wakati ale règne yake akukuwa coup d'état, wale bagénéraux walikuwa satisfait na maminerais yenyewe wanapewa na mtoto wa Kanambe, na mtoto wa Kanambe aliwa système à partir ya ule mtoto wa Skeleto nasemaka nasema, eh bana, hii haiko nchi yako, kesho watakutosha. Kumbe leo hii fanya hapa jamaa sikutoshe, wewe unapati wewe unabafavoriser masites miniers. Sasa wakati Tshisekedi anacho kuingia, anakuwa kuingia anakuona, ah, ndio hivi, eh bwana, wewe uko soldat, unapaswa kupata salaire yako. Sasa un général anapata $500 par exemple, na ule bwana alikuwa anampatia site minier ili ndio inaua na hao watu basaliti, ndio problème ile, ndio problème, usiende mbali wala basi, ile ndio problème yenyewe inatuma ba généraux banakuwa banani, banakuwa basaliti. Anapata 500 wakati kuna site minier ndo ampatie mamilioni, anajenga mahoteli. Tuko na 500 généraux, ça n'existe pas dans le monde. 500 généraux banashindwa kufanya plan ya kutosha pale ba M23 Goma na Bukavu, bako mabiro climatisé. Eh mon cher, na puis c'est ça le problème.
Haya, naona mjadala unazidi kupamba moto kidogo tu.
Endelea ya.
Tuzungumzie swala la katiba, mabadiliko ya katiba. Diaspora ya Canada mnajipangaje juu ya changement ya constitution? Kwanza nikuulize kwa diaspora ya Canada, wewe ni mmoja kati ya memba wa diaspora, kwa sababu utazungumzia kwa jina la diaspora ya Canada ama unapingana na hilo?
Yes.
Wewe ni nani?
Yes, mimi niko member wa hapa. Tuko hapa kuko ma Hapa Canada kuko ma community mingi, Babule, Barega, Babembe, banani banani, unaona tuko tunakuwa watu moja.
Tunaachana na ile ma communauté, kuko ya Mbondo sawa, kuko cha Chinyabuguma sawa, tunasema
Ndo nataka okay, nataka kukamatia, nataka à partir ya parce que quelque chose au territoire inakuwa na composé na ba ile ma ethnie au ma clan, na ndio maana nasema si wote tuko watu wa pamoja.
ba Congolais.
Selo kisi tunakamata sisi tunaona ile constitution ya wageni, ndio pale watu hawaelewi constitution tuko nayo Mkongo ya wageni ilikuya pale, tuseme constitution article 217, ça n'existe pas dans le monde entier. Ukamata chiyo kama uko nayo uisome tu. Comment fait-il que tunaweza
Tushesoma hiyo hiyo article inasema juu ya kusauvegarder,
tunaweza c'est-à-dire nasema hivi tu
isome bana. Uko nayo karibu.
Mimi siko nayo tu sauvegarder unité ya Baafricain sijui
Unité africaine tunacéder portion ya intégrité territoriale, yaani tunaachia, tunapana kipande ya nchi juu ya kulinda umoja wa Afrika.
lakini oh, mon cher journaliste, lakini kama dunia mzima inaexiste, Mungu kisha liumba, yaani banatupondea sisi Wakongomani. Haiwezekani nchi dunia mzima nchi kuko maile kwende mu maile pale maile ya Océan Atlantique, ya Pacifique, kuko maile inajiintégrer kila kitu, lakini haiwezi kusema kama weye tuseme kama ile nchi Cape Verde iko ukienda à proximité iko kukote ya Senegal na Océan Atlantique, je crois, lakini hawezi kusema kama bwana wewe kisi huko huko sisi tunaweza kugabula hii itakuwa yetu. Haiwezekani. Ile yote ilikuwa manigance ya communauté intercriminelle na hapo Banyarwanda waliona kama Kongo ni nchi ya mali, tufanye hivi juu na sisi tuko na profiter, parce que aujourd'hui yenye na profiter pour le moment ni Union européenne ina profiter mali ya Kongo à travers itaka skeleton. Ndio ile haiwezekani tu divise na hivi tunasema hivi hii okay, sorry,
Diaspora canadienne, diaspora canadienne nyinyi mnasema nini?
constitution ya hivi leo tunaivote 4 hapana 80 100%, kwa sababu hii yenye iko safi, tunasema brouillon. Ile constitution iko pale ni brouillon yenye balitia pale kumu pour que bakamata kwanza baela baprofite, lakini sio wote hapa Canada tunapenda changement, hapana révision, parce qu'il y a différence entre révision de la constitution na changement de la constitution. Tunataka changement ya constitution ichange parce que vyote vilikuwa tu vurugeni na Banyarwanda na Baoccidentaux na Baaméricain. Je te pose une question: monde entier ushakaona dunia mzima, en tant que journaliste ufanye ma investigation, dunia mzima haiwezekani un pays inafanya constitution yake pour que pays ya monde mzima inalamuka.
Y compris même Rwanda.
Je répète,
Rwanda pia haipendi tuchange constitution.
y compris même Rwanda ina okay, acha nikwambie kitu kimoja. Naenda kwanza kwa unipatie une seconde. Unaona venye wanafanya fujo pour le moment ni ba Rwanda, mapays voisin. Ya pili ni maparti politique ya mu Congo. Selon mie en tant que siko journaliste, je suis investigateur en politique. Nasema hivi, unaona bale ba leader maparti mu Congo bote, siedi tena hii mission yangu uitoe, baundi basikie, bote ni ba étranger. Banaona kama bakichanger ile constitution itabakamata hapo, hapatakuwa na vale kama vile mtu kama vile Fayulu hawezi kuwa président hata gisi hata mpaka watoto yangu watazala ingine watoto hawezi kuwa président.
Parce que c'est un étranger. Watu wote wanajua. Sasa bale bajamaa bako naona kama hii vitu inatuakilia sisi, hatutapataka kitu moja tena Mkongo. Na bo, mimi kama niko Mkongomani niko na 100% de pere sawa vile wewe uko 100%. Pourquoi ni douter? Pourquoi nione ile constitution mbaya? Non, parce que je suis de père et de mère. Pale bageni ndio banakuwa na madoute. Ile ni doute ya bale maparti politique ya Mkongo parce que leurs leaders, ce sont des étrangers. Wewe journaliste, tout tunabisema, mimi nabisemaka kila siku
No, en general yote kwa yote tunamaliza na ni kipindi sasa hizi.
en général.
Uko na message gani ya mwisho ya kuambia ba Kongole?
Aha. Mimi nataka sema hivi. Naomba badiaspora wananisikia. Nchi ile ni yetu. Wazungu walishaona kama mwili nchi iko scandale géologique yenye Abrahamu, Mungu, nani walienda kutia vitu ya ajabu mwili nchi. Na kama sisi Wakongomani hatukusimama tuache vitu vimoya vile vya vingi viko wafanya Katanga, huko Muluba, kama tukufanya antuka chipo tuko tuini nchi tutakuwa colonisé na petit pays, na tutasikia haya na bale bote ba diaspora nani bageni batatutawala kenye bale bazazi yetu bakambo yetu balikufaka batasikia sisi hatuna vichwa, mavichwa yetu iko matope, kwa sababu unakumbuka kama Kongo ilikuwa na maroyaume, ilikuwa na maempire yote balichanganya, na ndio maana Kongo ilikuwa kabambi kubwa sana. Ba balipenda baidivise mpaka leo Mobutu bale mfransa Mobutu akakatala, na ndio maana leo hatuwezi kuwa divisé. Kwa hiyo tuikale pamoja, tusikili tulite ile kitu ya kutosha bageni mwinchi yetu, na bale benye bako na support bale bageni kuma parti politique pour kitu divise nchi, surtout huyo mtoto wa Kanambe Kazembererere mpaka mwisho, surtout Kanana Katumbi, surtout Kamerhe, surtout bageni bote, surtout huyo mweni.
Huyu alikuwa ni ndugu yetu huyo, mmoja kati ya wanamemba wa diaspora ya diaspora Congolaise Canada, anaitwa Bwana Isa Pasapa. Nitoe shukrani za dhati kwa wote ambao kunasikiza Baraka1 TV kutoka pande zote nne za dunia. Jumapili na Jumatatu tutakuwa tunafanya hivi. Kwa hiyo kama unajua uko nje na unahitaji kuwa nachangia, chaque samedi na dimanche saa 6 na saa 9. Kipindi cha habari na maelezo saa 9 tutakuwa tunatafuta mtu mmoja kutoka nje ya nchi, tunazungumza naye, anatupatia mitazamo yake na maoni yake na anachambua siasa gisi iko naendelea hivyo. Kwa hiyo nitakuwa na sible watu ambao wanajuana nao na yule mwenye anaona iko na uwezo pia wa kuweza kuwa natoa kile ambacho kiko kitasaidia nchi, tunakuwa tuko tunafanya hivyo. Tukutane majira ya saa 9. Bye bye.